Kama tulivyosikia kamati ya Mheshimiwa Rais aliyokuwa ameiunda kuhusu kushauri mwenendo wa masuala ya corona au COVID-19 nchini ilisema kwamba tuko salama na tumeendelea kuwa salama, ila tarehe 17 ilikuwa mwezi wa 5 2021, Brazili, India na nchi nyingine zilikuwa zinapigwa na wevu au wimbi la tatu. Kwa hiyo wakasema kwamba hata sisi lazima tujitahadharishe na tujizatiti ili kuhakikisha kwamba haliingii kwetu hili wimbi la tatu, tusiliruhusu. Tutafanyaje? Wakasema mikakati pale waliitaja. Sasa na mimi leo katika pitapita yangu hapa leo nimeona, na utasikia kwenye vyombo vya habari Uganda wanasema hali sio nzuri kwa takwimu zao. Ukasikia huko Kongo wanasema hali sio nzuri na maeneo mengine mengi, maanake kila siku yanaibuka. Lakini Mungu anatusaidia, wataalamu wetu wa mipakani, wataalamu wetu wa viwanja vya ndege na mipakani na wananchi wanaendelea kuchukua zile tahadhari. Sasa tunapofika kama hapa tukakuta watu wamesongamana, na Wizara ya Afya imeshasema hivi, pima mwenyewe kwenye msongamano au huko kwenye msongamano. Hasa watu wanakaa kwenye msongamano hawavai barakoa. Sijakwambia ukienda shambani kulima uvae barakoa. Sijakwambia ukikaa kwenye hewa kubwa ambayo mzunguko wake ni mzuri uvae barakoa, kwa sababu tunasema hivi, huwezi kuvaa barakoa masaa 24. Kuna mazingira ukishafika unaona kabisa hapa pana msongamano, hewa haizunguki vizuri, hapa lazima nivae barakoa. Tutembee nazo. Mimi mwenyewe natembea nayo ya kwangu. Tumemwona Mheshimiwa Rais naye anajua akifika sehemu kuna msongamano anavaa barakoa yake. Watu huku juu wameshaelewa. Lakini sasa tumefika hapa leo watu wamekaa, ndio nikaamua kuwakumbusha, jamani, kumbukeni kuvaa barakoa kwenye misongamano. Misongamano inajulikana, tusiongezeane kazi. Matamko tumeshayatoa na tunaendelea kuyatoa. Kazi ya Wizara ya Afya ni kutoa elimu na wadau wake. Kazi ya mwananchi ni kupokea elimu na kutekeleza. Kwa pamoja kama taifa tutaendelea kuwa salama kama ambavyo tumeendelea kuwa salama na kudhibiti wimbi la kwanza na la pili, hata la tatu halitaingia. Ndio ujumbe wangu wa leo.